Kwenye hili linaloendelea ndani ya Yanga ziko sababu nyingi ambazo zinatajwa. Kila mtu amekuja na sababu zake na wapo ambao bado wameendelea kushikilia kile ambacho wanakiamini. Ni sababu zipi ambazo zinatajwa ndani ya klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC? Niko hapa na mchambuzi Yusufu Jeyara, mimi ni Aloisi Sagara. Tutakwenda kugusia kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga. Yako mengi ambayo yanaendelea, lakini hili kubwa zaidi limefanya mimi na Yusufu kuweza kuketi hapa kuja kukujuza mtazamaji wa Data Sports. Ye bwana, siku njema ya leo natamani kukujuza taarifa njema zaidi kutoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza portable za kisasa zaidi. Wanapatikana Mabibo Hostel. Ukiwa unatokea Buguruni, shuka eneo au kituo kinachojulikana kama Mabibo Hostel. Ukishuka hapo, piga nambari za simu ambazo siku zote zimekuwa zikipita hapo kwenye skrini yako, na ukipiga atakuja mhudumu hapo kukupokea na atakupeleka moja kwa moja kwenye ofisi za Tanais uweze kukabidhiwa portable yako ya kisasa zaidi na muonekano mzuri kweli kweli, kwa bei ambayo wewe ni rafiki kwako. Ogopa matapeli bwana, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza portable nzuri ni Tanais na hakuna wengine bali wao ndio habari ya mjini. Habari za saizi Yusufu Jeyara.
Aisee, niko vizuri na mshukuru Mungu.
Hali ya hewa ya Dar es Salaam hii, jua, mvua, haieleweki, inachanganya kidogo hivi.
Yeah. Yeah, imekuwa na changamoto lakini cha kushukuru ni kwamba tunapambana nayo. Pale ambapo inanyesha kama ulikuwa barabarani inabidi ujibanze kwanza, alafu ikikata maisha mengine yanaendelea.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni hali ya hewa ambayo of course ina faida kwa wakati mwingine kwa namna ambavyo unalitazama jiji la Dar es Salaam limekuwa ni jiji ambalo lina joto kubwa sana.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea mvua inanyesha hivi kidogo inapunguza lile vuguvugu la ujoto.
E bana, Yusufu, jambo ambalo limefanya mimi na wewe kuweza kuketi hapa ni kuijadili klabu ya Yanga kiufundi, kuichimba kwelikweli, kulinganisha Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita.
Yeah.
Tukiangalia kwenye hesabu ni kama vile msimu huu wamedrop, kwenye kudrop kwao au kwenye kushuka kwao zinatajwa sababu mbalimbali, na wewe hapo utatupitisha kwenye miongoni mwa sababu ambazo tunaishuhudia Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita. Ni kama kuna Yanga mbili tofauti, japo kuna wengine wanasema bwana, Yanga hii inashindanishwa ni Yanga dhidi ya Yanga kwa sababu kama vile wapinzani wake wamelala kidogo, wamelegea kidogo. Pengine nianze na hizi takwimu kabla ya kukuruhusu sasa wewe uje kiufundi na utupatie sababu zako za kitaalam zaidi. Ukiitazama klabu ya Yanga msimu uliopita walikuwa mabingwa wa ligi kuu, walicheza mechi zao 30, wakashinda mechi 27, wakatoa sare mechi moja na wakapoteza michezo miwili, wakikusanya alama 82 ambazo ziliweza kuwapatia ubingwa. Lakini hadi sasa ukitazama wamecheza mechi 25 kwenye ligi kuu huu msimu ambao unaendelea, Yusufu Jeyara, Yanga amecheza mechi 25, ameshinda mechi 18, ametoa sare au suluhu kwenye michezo 6, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Dodoma Jiji, ndio amekusanya alama 60. Mkononi wamesalia na michezo mitano.
Yeah.
Sijui unaelewa, ndani ya ligi kuu. Tuassume hii michezo mitano iliyosalia ndani ya Yanga msimu huu, akishinda michezo yote ina maana anavuna alama 15.
Yeah.
Ukichukua hizi alama 15 ukaweka kwenye 60 ambazo wako nazo hadi sasa, zinakuwa alama 75.
Yeah.
Msimu uliopita walichukua ubingwa na alama 82. Ina maana kuna uzani hapa, kwenye uzani kuna gepu la alama karibia 7 hivi 8 zinafanyaje?
Yeah.
Zinapungua. Tatizo liko wapi?
Yeah, kwanza nianze kwa kupongeza kile ambacho walikuwa nacho last season. By the way, walifanya kwa nafasi kubwa sana.
Ndio.
Ni pointi nyingi sana ambazo walikusanya msimu uliopita. Lakini tukirudi kwa msimu huu, pengine kinachozungumzwa zaidi ni kutokana na namna ambavyo Yanga pia imekuwa ikiperform, kwa maana overall performance ukiacha matokeo, kwa namna ambavyo inacheza mechi zake ndani ya uwanja pale ambapo inakutana na mpinzani ambaye sasa wako kwenye daraja moja la kiushindani, namna gani ambavyo anakuwa wa kwanza kwenye kuhukumu makosa ya mpinzani wake, namna gani ambavyo anakuwa wa kwanza kufika kwenye matukio na kuweza kuyahukumu vile ambavyo alikuwa anafanya last season.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ukitazama kikosi cha Yanga, of course kama tutajaji na kikosi cha msimu uliopita tutagundua kwamba Yanga ya msimu huu ni kama imeshuka, kwa maana imedrop kulinganisha na msimu uliopita.
Ndio.
Kwa maana ukizungumza hivyo utakuwa sahihi kabisa kwa namna ambayo umezungumza alama, lakini pia hata idadi ya michezo msimu uliopita. Of course sare hazikuwa nyingi sana, lakini walipoteza mechi mbili, si ndio?
Yes. Mbili.
Dhidi ya Azam, lakini pia dhidi ya Tabora United.
Tabora United ambao kwa sasa ni TRA.
Yes.
Kwangu mimi nadhani zinaweza zikawepo sababu nyingi sana za kuifanya timu iweze kudrop.
Ndio.
Kwanza naamini kwenye wale wachezaji ambao wapo Yanga, inawezekana wameshatumika kwa muda mrefu, hawana kitu cha ziada tena kuweza kukupa wewe ambaye unawatazama na kukuaminisha kwamba bado wapo kwenye level ile ile ya kiushindani.
Ndio.
Ndio maana tunavyorudi kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga, unaweza ukawekewa Maxi na Okero bado ukaondoka na Okero, lakini utasahau Maxi Mpia Nzengeli ndo mchezaji ambaye nadhani amecheza mechi nyingi sana kuliko mchezaji mwingine yeyote kwa misimu iliyopita na hata msimu huu.
Yes. Ndio.
Na ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akitumika. Kila kocha ambaye amepita kuna namna ambavyo amejitahidi kuweza kumtumia Max na amekuwa akimnufaisha kwenye hivyo. Kwa hiyo tukija kwenye engo ya wachezaji, naamini kitu cha kwanza ambacho kinatufanya tuone Yanga imeshuka, tayari tumeshawazoea wachezaji.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ambayo ulikuwa unamtazama Pacome, lakini hivi sasa ukimwangalia Pacome sio yule. Kuna namna ambavyo ulimzoea labda mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, ukimtazama Max sio yule. Kwa nini? Kwa sababu ya numbers, lakini pia na consistency ya kuwa na kile ambacho alikuwa anakupa msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga walikuwa wanafanya zaidi, kwa maana unavyoingia nao kwenye mechi wewe ndo utaamua kufunge kupitia engo zipi, pembeni, katikati mwa uwanja, lakini pia walikuwa na uwezo mkubwa sana kulazimisha wewe uweze kufanya makosa, tofauti na msimu huu.
Yes.
Kwa msimu huu ukija hata kwenye numbers ambazo yuko nazo mbele ya Simba, utagundua kabisa ni tofauti na msimu uliopita.
Yes.
Msimu uliopita Yanga mbele ya Simba alikuwa anatamba sana, lakini msimu huu unaona katika mechi zote ambazo amekutana hakuna mechi ambayo Yanga ameshinda.
Ya Simba. Yes.
Yes, ukiacha ile ya ngao ya jamii ambayo ilikwenda kuamuliwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Lakini ukija kwenye hii mingine ambayo imefuatia hapo, maanake unaona kabisa kuna ugumu wa namna gani ambavyo Yanga alikuwa anacheza kulinganisha na msimu ule.
Ndio.
Na sio tu shida kwamba kuwafunga Simba.
Ndio.
Unaona hata ile performance yao, namna ambavyo walikuwa wanacheza dhidi ya Simba, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuitawala mechi.
Yes.
Lakini chini ya Steve Barker na mechi zingine ambazo zimepita, umeona kwenye kila mchezo ambao Simba amecheza na Yanga amekuwa akiingia kama timu ya kwanza, kitu ambacho hatujazoea kukiona kwa hivi karibuni.
Na kombe la Muungano Simba akamfunga Yanga akachukua.
Yes, na yes, amechukua kombe la Muungano mbele ya Yanga, jambo ambalo hakuna aliyekuwa anatarajia.
Yes.
Nakumbuka hata kwenye ile fainali inachezwa, nafasi kubwa alikuwa anapewa Young Africans.
Yanga.
Na ni kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ya numbers ambao amekuwa nazo mbele ya Simba. Kwa hiyo engo ya kwanza ni wachezaji, kwa maana wamedrop, sio wale ambao tulikuwa tunawazungumza kwa misimu kadhaa iliyopita. Na msimu uliopita kulikuwa kuna baadhi ya nyota ambao pia walikuwa na wakati mzuri ikiwemo kina Stephane Aziz Ki.
Yes.
Ukumbuke Yanga hivi sasa inamkosa mtu kama Azizi ambaye alikuwa ndo top scorer msimu uliopita kama sikosei.
MVP tena alichukua tuzo kabisa.
Yes, lakini unakuja kwa Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya pakubwa sana na watu wakaamini kabisa, yes, tuna mshambuliaji baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, Mzize anaweza akawa anachukua nafasi yake.
Yes.
Lakini kwa hivi sasa inakosa au wachezaji ambao walikuwa na namba nzuri, lakini pia walikuwa na consistency pamoja na performance bora kwa maana ya kiujumla. Sasa ukiacha numbers kwenye namna ya utekelezaji wa majukumu ndani ya uwanja walikuwa superb sana. Kwa hiyo to me nadhani engo ya kwanza ni kwenye engo ya wachezaji. Tukija kwenye engo ya pili ni engo ya kocha.
Yes. Benchi la ufundi.
Yes, benchi la ufundi. Hapa of course tunaweza tukamtazama kocha kama Hamdi Miloud, tukamtazama kocha kama Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi kwenye hizo nyakati ambazo unaizungumza Yanga ambayo ni bora.
Yes.
Lakini tazama hao makocha ambao wamepita, ukiacha hao watatu niliowataja, sijaona ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kwanza wa kucontrol dressing room, kwa maana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kocha unatakiwa kuwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Hapa ninapozungumza kuwa wa kwanza namaanisha hata kwenye upangaji wa kikosi wewe ndio unakuwa na maamuzi ya mwisho.
Yes.
Lakini inapofika hatua kocha anapangiwa majukumu kwamba yule aanze yule asianze, maana kwanza mnamtoa kwenye kile ambacho yeye anaamini anaweza akakifanya.
Kwenye mpango kazi wake.
Yes, kwenye mipango kazi yake. Lakini mbili, sijaona makocha ambao wana daraja kubwa sana la kuchukua imani na matarajio, sifa za wachezaji ambao wapo pale Young Africans na wakaweza kuunganisha wakapata kitu kimoja.
Ndio.
Wote wamekuwa ni makocha ambao wamekuja na kupita. Wamekuwa ni makocha wa mpito. Tumeona kwa hivi karibuni wamepita kama Romain Folz, hakuwa na nyakati bora sana kama ambavyo wengi walikuwa wanamtarajia.
Yes.
Amekuja pia Pedro Gonçalves naye hakuwa na kiwango kizuri sana kwa namna ambavyo watu wanatamani sasa.
Yes, yes.
Lakini ukija kwenye namba zake utagundua kwamba Ndio kocha ambaye pia alikuwa na wakati mzuri kwa makocha ambao tuko nao.
Kwa takwimu zake.
Yes, kwa takwimu zake alikuwa na wakati bora sana kulinganisha na Molini ambaye hivi sasa ndo anakinoa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwenye engo ya pili utakuja kwenye engo ya makocha, kwa maana benchi la ufundi haijawa na uwezo mkubwa sana wa kutawala vyumba vya kubadilishia nguo, kwa maana kuchukua tabia za mchezaji mmoja mmoja na kile ambacho wako nacho kuunganisha ukapata kitu kimoja.
Ndio.
Hiyo imekuwa changamoto. Lakini changamoto nyingine nadhani ni ligi yenyewe imekuwa ngumu, ama wapinzani pia wameimarika, kwa sababu last season tunakumbuka Yanga amepoteza mchezo dhidi ya Azam FC, miongoni mwa timu ambayo iko kwenye level moja ya kiushindani, si ndio?
Yes. Ndio, ndio.
Lakini amepoteza dhidi ya Tabora.
Tabora United.
Of course kwa kipindi kile ilikuwa bora sana kiasi ambacho hakuna timu kubwa ambayo ilikuwa inatamani kukutana naye.
Yes.
Na kama ambavyo imekuwa hivi sasa, imekuwa ikizisumbua sana hizi timu kubwa.
Yes. Ndio.
Lakini tazama kwa msimu huu, sare ambazo Yanga ametoa na mechi ambayo ameenda kupoteza ni dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Tafsiri ya kawaida, hakuna ambaye alikuwa anatarajia kuona Yanga akidondosha dhidi ya Dodoma Jiji, kwa maana ni timu ambayo amezidi kila kitu.
Yeah.
Lakini tukija sasa, hatuamini sana kwenye madaraja ya wachezaji ulionao.
Ndio.
Kuna madaraja ya wachezaji na utekelezaji wa majukumu uwanjani. Inatokea siku kwamba wewe una wachezaji bora, una kocha bora, una wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo kwenye dakika yoyote, lakini kama utafanya mistake na ukawa hauko bora kwenye kuthibitisha daraja la ubora ulionao, maana yake unakwenda kuhukumiwa. Ndicho ambacho kilimtokea Yanga kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Alianza vizuri sana akapata goli mapema kabisa, lakini yes, lakini tunarudi second half ni kama aliamini mechi ameshaimaliza.
Alienda half time anaongoza mabao mawili. Yeah.
Ndio nyakati ambazo Dodoma Jiji pia wanarudi tena. Ukumbuke hapo Dodoma Jiji katoka kukimbizwa sana kipindi cha kwanza, ulitegemea kabisa awe amechoka, awe na wachezaji ambao tayari wameshakubaliana na matokeo, lakini anarudi second half alikuwa wa tofauti sana.
Yeah. Yes.
Lakini utazama hata sare ambazo amezipata pia ni ukiacha Simba na mechi zingine ambazo amezipoteza hapo, maana yake unaona kabisa msimu huu pia wapinzani wameimarika.
Yes.
Tunapomzungumza Simba mbele ya Yanga kuna utofauti, maana yake tunathibitisha kuanzia kwenye uchezaji, consistency ya kufanya kile ambacho Simba anakifanya na Yanga anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa hata yule ambaye alikuwa anaonewa ama unamtazama kama miongoni mwa wapinzani ambao alikuwa anaonekana ni dhaifu, ambaye ni Simba mbele ya Yanga, mwaka huu amekuwa bora sana.
Ndio.
Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana ambazo zimeifanya Yanga iweze kudorora, kwa maana isiwe kwenye ule ubora ambao tunauona, lakini miongoni mwa sababu ambazo naamini zimeifanya Yanga kuwa hivi ambao tunaiona hivi sasa ni
Ndio. Kushuka kwa viwango kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia benchi la ufundi.
kushuka kwa viwango kwa baadhi ya wachezaji, benchi la ufundi na ubora wa ligi kuongezeka, kwa maana wapinzani kuimarika.
Okay. Pengine swali langu la mwisho kwako, Yusufu Jeyara, tumezungumza hapa kuhusiana na viwango, baadhi ya wachezaji viwango vyao kushuka.
Yeah.
Wewe ukiwatazama wale wachezaji wa klabu ya Yanga, naomba unitajie mchezaji mmoja ambaye unasema bwana huyu nikimfanyia comparison na misimu yake iliyopita huko nyuma, bwana msimu huu hajawa na kiwango bora zaidi, pengine pia yeye anachangia Yanga kuwa katika hali hii kwamba hatuioni ile timu ambayo tuliitarajia kwamba quality kubwa, anashinda kwa ushawishi mechi nyingi zaidi, lakini haijawa hivyo. Ni mchezaji gani huyo?
Yeah, wako wachezaji wengi na inawezekana wengine hawapo kabisa. Lakini pia tunapozungumzia kushuka kwa kiwango kwa wachezaji, maana yake inawezekana katika wale wachezaji tunawazungumza viwango vimeshuka, kiwango chao ni kile kile, lakini tazama kwa hivi sasa wanazungukwa na kina nani?
Ndio. Okay.
Tukirudi msimu uliopita nimetaja majina. Yanga akitoka Pacome anaingia Aziz Ki, namba zake una shaka. Akitoka Dube anaingia Clement Mzize, namba zake una shaka.
Yes.
Anatoka labda mchezaji kama Duke Abuya anaingia Khalid Aucho.
Yes.
Lakini nenda kwenye iko kiungo kwa hivi sasa, maana yake ukimkosa Abuya utakuta Damalo, lakini Mudathiri, kina Zizi Andambwile, kina Shekani pia kwenye eneo namba 10 pale, lakini unatazama quality yao ni ndogo.
Damaro, Mudathiri. Yes. Shehani Hamis.
Kwa hiyo inawezekana hawa kina Max tunaowaona kile ndio kiwango chao, lakini walikuwa wanasaidiwa zaidi na wale wachezaji waliokuwa wanawazunguka, walikuwa wanawarahisishia majukumu, baadhi ya vitu hawakuwa wanatumia nguvu kubwa kama ambavyo hivyo kwa hivi sasa.
Wanamzunguka. Ndio.
Kwa hivi sasa inabidi kocha amue kushinda, lakini pia kama imeshindikana kwa mbinu za kocha, ndio pale tunapokuja kwa mchezaji binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwa mchezaji binafsi, una Azizi Andambwile, una kina Shakena wapo tunawazungumza. Kifupi ni kwamba kwa msimu huu Yanga kwenye usajili ilifeli. Mwanzoni mwa msimu kabisa Yanga dalili za kufeli kwenye usajili zilionekana.
Na kitu ambacho afisa habari wa klabu ya Yanga mwenyewe alikuja kuzungumza akasema wakati huu asilaumiwe Engineer Hersi Said, yeye hakuingia sokoni moja kwa moja, haya yalikuwa ni mapendekezo ya mwalimu.
Yes, na kitu ambacho kimeenda yeah. Yeah.
Wewe umekuwa ukiamini kwamba Engineer Hersi ndiyo msingi mkubwa zaidi ndani ya Yanga kuijenga Yanga iliyokuwa bora?
Yes. Yeah, future ya Engineer Hersi Said ni kubwa sana dhidi ya Yanga.
Ndio.
Ana matarajio mengi mazuri dhidi ya Yanga, na amekuwa akituthibitishia kwenye hilo.
Ya Yanga.
Unaposema kuingia yeye inawezekana ni sahihi, lakini pia inawezekana isiwe sahihi kwamba Yanga anatafuta sehemu ya kujibanza.
Kichaka.
Ally Kamwe anatafuta sehemu ya kuepusha lawama za moja kwa moja kwenda kwa viongozi.
Yes.
Inawezekana ni wale wale, kwa sababu wasiamini sana ligi yetu ama hizi timu zetu kubwa kuwaruhusu makocha wa watawale kwenye akili zao kuamini kabisa huyu mchezaji simtaki, huyu namtaka. Imekuwa ni ngumu sana kwa sababu yes.
Na Yusufu, kuthibitisha hilo, ujio wa Allan Okello ni kwamba tulipewa taarifa kwamba mwaka 2019 kabla ya kwenda nadhani Misri au Algeria kule, Yanga alikuwa anamfuatilia hadi Engineer Hersi mwenyewe alithibitisha, nilikuwa namfuatilia Allan Okello tangu mwaka 2019, kajiunga Yanga 2026, hapa kuna kama miaka 7 hivi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba unachokisema kwamba pengine ni kichaka cha kutokupeleka lawama moja kwa moja kwa viongozi, uko sahihi.
Yeah, kwa maana kama unavyozungumza ni sahihi. Kwa hiyo inawezekana unatafuta sehemu ya kuepusha hizi lawama, kwa sababu unavyopeleka lawama moja kwa moja kwa viongozi, kila mmoja anapokea kwa mtazamo wake.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ninawaelewa Ally Kamwe, huwezi akazungumza negative dhidi ya Yanga, hawezi akaisifia mpinzani wake ambaye ni Simba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati namuelewa, lakini tukija sasa kwenye hilo siamini kama kuna timu kwenye hizi timu kubwa ambayo hiyo inampa nafasi kubwa kocha ya kufanya maamuzi hayo, kwa sababu hawaamini katika kocha.
Yes.
Kocha anakuja na kuondoka. Hususan kwenye ligi yetu hatuna imani kubwa sana na makocha.
Ndio.
Kitokea haeleweki tu dakika mbili wanamwacha.
Yes.
Ukirudi hata kwenye sababu ya Pedro kuachwa unaweza ukaikosa. Namba zilikuwa zinajieleza, timu ilikuwa ina flow vizuri japokuwa aliingia katikati mwa msimu.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri ya kawaida ni kwamba Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili walifeli. Hiyo ndo sababu pekee ambayo inaweza tukaitumia kuona kabisa Yanga kiwango kimeshuka. Kwa maana tukirudi kwenye msimu uliopita ilikuwa imeimarika, si ndio?
Yes.
Lakini je, kama Yanga ilifanya usajili bora msimu huu, basi katika wale ambao tulikuwa tunawaona ni bora walipaswa kuwa labda wanapata ugumu wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ni wale wale tunaamini viwango vyao vimeshuka, basi hawa ambao wamesajiliwa basi wachukue nafasi zao ili tuone kabisa Yanga alifaulu kwenye usajili.
Yeah.
Unakuja kugundua kabisa usajili ulifeli. Kwa hiyo ni lugha nyepesi sana. Yes, kwa ni miongoni mwa sababu ambazo naamini zinaifanya Yanga kuone.
Zinaikwamisha Yanga msimu huu.
Yeah.
Bwana, huyo ni Yusufu Jayara, mimi ni Alois Sagara. Tumeweza kuiangazia klabu ya Yanga. Je, inacheza vipi? Inatajwa kwamba Yanga imedrop au imeshuka kiwango msimu huu kutokana na takwimu. Msimu uliopita tukifanya comparison au ulinganisho na msimu huu, unagundua kuna mahali mambo hayajakaa vizuri kweli kweli. Ukimsikiliza hapa Yusufu Jayara anasema bwana, sababu kubwa ni kwamba Yanga ilifeli kwenye dirisha la usajili msimu uliopita. We mtazamaji wa Data Sports, unadhani ni sababu ipi ambayo imeifanya Yanga ya msimu huu isiwe na makali kweli kweli? Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, imepoteza mchezo mmoja, imetoa sare au suluhu kwenye michezo 6. Msimu uliopita walitoa sare mchezo mmoja pekee na wakapoteza michezo miwili. Uona maoni yapi bwana? Uwanja wa comment ni wa kwako, weka hapo nami nitakuja kuyapitia ndani ya Data Sports. Mimi ni Alois Sagara, nilikuwa na Yusufu Jayara nyuma ya kamera. Ni Alpha ndio aliweza kutufanya kuonekana vizuri zaidi hapa, Yusufu na suti yake hapa, sina shaka namuona kwenye muonekano ambao ni angavu zaidi. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.